Ni kitu cha kidunia, kwa hiyo lazima waelewe. Wanapaswa kuelewa BMC ni nini, wajisomee wenyewe huko, jisomee wenyewe. Lakini sisi we are going to use, tutaongea about BMC ni tool inasaidia, tunaitumia kama tool ya kuendelea kutengeneza business model. Kwa hiyo hapo kiukweli it's about managing time na kuwaacha waweze kama kuna idea zao wenyewe na idea za group. Na kwenye brainstorming tutawaacha wa brainstorm huku tukiwa manage hizo group zao, kwa sababu na wao kwenye group na wenyewe wanaweza kuwa wanabishana sana. Humu kwenye group kuna watu ambao sasa akipatikana mtu katoka business school ndio kabisa atakuwa mwalimu wa hiyo group. Sasa we don't want that. Kwa hiyo inabidi tu manage vizuri time na wenyewe wajue kabisa tangu mwanzo kwamba we are going really, kwa hizi siku 4 tunafanya kazi sana hapa. Tunafanya kazi sana hapa na nyumbani. Kwa sababu akirudi nyumbani yeye ndio anatengeneza sasa ile should be working on their idea yake mwenyewe, individual idea. Watu smart wanatoka kabisa na idea kabisa pale, yani concept ambayo kabisa inaweza kaeleweka kwa mtu yoyote. Okay, sasa hiyo ni day one. Day one wana come up na idea. Tunaweza tukasema kwamba idea ya group pamoja na idea yake mwenyewe binafsi. Siku ya pili ni mwendelezo. Fred ameshaongea hapa. Siku ya pili ni kuendelea kutumia BMC kuboresha sasa ile na come up na business model au concept. Siku ya kwanza tutakuwa wamepewa template. Kwa hiyo kama tunakuwa kama kuna ka duplication, lakini kuna template gawiwa siku ya kwanza at the end of the day nadhani. Or sometimes watapewa. Kwa hiyo watakuwa wanajaza hiyo, alafu siku ya pili watatumia BMC hiyo hiyo idea kuiboresha kuiweka pale. Na watatumia pia vitu kutoka kwenye BMC kuweka kwenye business concept kutokana kwa sababu zile template zimefanya kuuliza maswali tu ambayo yanajibiwa sasa kutokana na information ambayo unaweza kupata kwenye IMA framework assessment, screening au na hata kwenye nini, kwenye BMC, hasa kutoka kwenye BMC. Kwa lazima tutawa take through all the components za BMC, lakini nia yetu ni wao wa reflect. Kwa hiyo always tunapowafundisha tunagusagusa their ideas. Itafikia wakati wewe mwalimu utakuwa unajua group gani na idea fulani. Sawa? Na wao wenyewe wanatakiwa wa reflect, wa encourage waulize maswali kutokana na experience zao kwenye idea zao ambao tangu jana yako walinini. Wengine wanaweza kubadilisha, wakitaka kubadilisha watakuja kwako. Utawaruhusu kama wako sharp wameelewa, wanabadilisha haraka haraka, they can do that. Kwa siku ya pili ndio tunategemea kabisa kama kuna business model. Ile canvas watakuwa wameshaijaza na ile template wanatakiwa wawe nayo. The end of the week. Kwa yote hii ni kujitahidi kuwapa kitu ambacho tunacho kuwasaidia. Ni kama unaposupervise tu mwanafunzi, unamsaidia methodology kidogo afu anafanya mwenyewe. Akija unaangalia. Ni vizuri tukatumia the session ya kwanza ya kabla ya kuanza siku ya reflections, tukatumia hiyo kupata feedback. Tukatumia hiyo kupata feedback. Na hiyo ni vizuri kuimanage vizuri kwa sababu sasa wengine wanachelewa. Yaani wewe utakapokuja hata wachache kiasi gani, anza nao hao. Na kama kuna nafasi huku mara nyingi naona zinafanyikiaga nje, inasaidia pia kama kimii fulani hivi cha network na kama ice breaking fulani, lakini unaweza kaitumia vizuri sana kupata feedback ya vitu, especially idea zao, lakini unaweza kujua kwamba wameelewa nini na wamefanyia nini.
Asante Dr. Mariam, mimi naitwa Omar Bakari. Nimefurahi kwa majibu vile, unfortunately niko nje, lakini nashukuru na shiriki na nasikia. Asante sana. Labda swali langu mimi ni media of communication kwenye elimu training itakuwa Kiingereza au Kiswahili?
Tunatakiwa kufundisha Kiswahili. Actually tulitakiwa kutengeneza hata material kwa Kiswahili. Tukashindwa kutengeneza material kwa Kiswahili.
Kiswahili, communication zote kwa Kiswahili, lakini tunaongea material yako kwa Kiingereza, tunaongea Kiswanglish. Hatuwezi kusema tunaongea Kiswahili sanifu kwa sababu utashindwa kutranslate, lakini lugha ni Kiswahili unless kama kuna mtu ambaye atashindwa kabisa kuongea Kiswahili.
Na pitching, how to pitch. Nikiangalia context yake nagundua kwamba tukiwa brief kama ambavyo tunashauriwa kutoa guidance sisi kama trainers, ndio? Ni the same day ambao unaweza ukafanya hizo. Kwa hiyo hii kazi pia ina component fulani kama ya mentoring kwa namna fulani. Yaani si tu kwamba tunaenda kufundisha, lakini kuna namna ambavyo lazima ujaribu connect kile kitu ambacho nadhani kwamba kinaweza kafanya nini, kikawasaidia. Kwa kumalizia ni kwamba kuna hii common understanding inahusu hadi na training material ambayo tunatumia. Sometimes back kuna baadhi yetu tulitoka nje ya kutumia material ambayo tunapewa na taasisi kwa ajili ya kutumia kama common training material, tukaanza kutumia zetu binafsi, and this was not acceptable. Kwa hiyo nadhani kitendo cha sisi kutunania baadaye, nadhani management watatupa training material. Kwa hiyo manake tutayatumia yale kutuongoza kitu gani cha kufanya, na ndio maana tumeitwa wote kuja katika kufanya kushiriki katika jambo hili, kwa maana kwamba hata pale ambapo nadhani naweza kaboresha, lakini naweza nikaboresha based on nini na kile ambacho tayari tunacho, ikiwa na lengo tu kwamba kitaongeza thamani katika kile tunachokusudia kwa wale audience ambao tulionao. At the same time, kwa sababu sasa tumejichanganya pia, si ndio? Mimi naweza nikasimama nikaanza kusema mimi sio kama nani, kama Willy Nguni, si kama unaelewa eh? Alafu nasema hivyo mbele ya nini? Mbele ya trainee.
Kwani mko sawa?
Tayari na connect, yani natoa picha fulani kwa wale watu wanaanza kujenga, yani badala ya mimi aliwahi kunikuta, niliwahi kuwa na trainer moja akisimama anaanza ku challenge.
Hicho kizungumkuti.
Yaani pale pale anaanza ku challenge kwamba sisi tunafanya sisi kama sio kama hawa university hapa. You get the picture what I'm trying to connect it. Anasema sisi sio kama hawa. Sisi tumeenda pale as a team. Hatujaenda kama kwa hiyo twende tukiwa na maana kwamba tunataka kile ambacho tunaweza kuboresha kwa nia njema is okay. Lakini kile ambacho nadhani ni weakness, we can also discuss it kwa namna gani ya kufanya ya kuimprove, lakini tusiweke pale mbele za nani. Yaani kitendo kile kinaondoa kabisa ile audience kwenye kile ambacho ulichokuwa umekusudia kukipata.
Kwa hiyo sasa hivi nilianza kusema kwamba sasa hivi tuna partnership na industry kutrain. Sio hawa tu, hata madarasani tutaona sana people from the industry katika mabadiliko ya curriculum tunayofanya sasa hivi, kwa sababu tunaamini watu wanajifunza, watu wana experience zao. Kama kina Sambua hapa analeta experience yake darasani without competing. Ndio tunachosema sasa, yani mtu mwingine akija akipata nafasi ya kupewa kuongea, anaongea kama SIDO darasani. Na anasema sisi tunafanya vitu practical, sio kama university wanafundisha theory. Umeelewa? Sasa mkishakuwa hivyo, kwa tunakwenda kutrain jamani, kama tuna differences tuzi iron out nje. Tukiingia kule letu moja, si ndio? Mrefu tungewa expose, tunawaita mabenki yote yanaongea, what do you have for these young men and women? Umeelewa? Kwa hiyo ingekuwa hivyo, lakini tunapokwenda madarasani kama alivyosema Fred, tusinini. Na pia kwenye co facilitation, mwenzako unaweza ukamwona kabisa anaongea labda kitu, labda unamuona labda anakosea the way anavyotreat wanafunzi, anakuwa hivi kibreki, kwa sababu kwanza mnaongea kidogo alafu wale watani. Kwa hiyo tafadhalini mkosoane taratibu pembeni, kama watu wazima. Ulikuwa umemwisha.
Alichokiongea mzungumzaji wa mwanzo na alichosisitiza ni swala msingi kwenye peer teaching. Kwa kweli, huyu akiongea kwake alafu inaonekana mwingine anajua, huwa athari zake zinaonekana kwa msikilizaji, kwa anayejifunza. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri mimi akiniuliza swali sasa, bahati mbaya sana walioalikwa kutoka kwenye industry, nikajaribu kumuuliza jirani yangu akasema anatoka kwenye industry, kaangaza kwingine ikaonekana wako wawili watatu, na watakuja.
Yeah, walioko madarasani tuko nao, kwa mfano hapa tuko nao wawili, lakini wako wengine kwenye Zoom. Kwa hiyo wanapata hii dozi. Na pia tukifika kwa mfano tunaenda Arusha, tunakwenda Sambua na tunakwenda Ngawa wa industry na mimi hapa. We shall also discuss. Kila wakati tunakutana ni team, it's about teamwork. Sasa issue mimi nakumbuka nilikuwa sasa hiyo ilikuwa ni nafundishwa. Nakumbuka zamani zile nilikuwa sijui kufanya adult training. Kwa hiyo nikapangwa na mwenzangu mjuaji, tukaenda naye. Sasa sipewi nafasi. Nifundisha kama kitu. Yaani akiinuka yeye ni yeye tu. Sasa mimi nimejitayarisha hapa kwenye kaeneo fulani, naona na kenyewe anakafundisha. Sasa nilikuwa nafasi na hamu ya kuongea kwa sababu namuona sasa mbona anaongea vitu vya kawaida sana sana. Yaani tofauti ambayo really una appreciate kwa mtu na mtu ambaye ana experience. Kwa mfundisha MIPD. Yeye alikuwa amefanya hizo monitoring evaluation. Unaelewa? Kwa vitu ambavyo alikuwa ananipiga chenga ni ile mifano ya nilifanya sio wapi wapi huko. Nini nini nini. Nini ya huko sio. Yaani nikasema mimi nikiongea sitakuwa na hiyo mifano. Sipewi nafasi. Mimi kazi yangu ni mpaka tunakwenda kula. Nikamwambia mwalimu, basi na mimi nipate nafasi. Ah, nitakupa, nitakupa. Haya, unapewa nafasi unaongea ongea, ukishaongea
Akadakia treni imeondoka.
akidakia akidakia treni inaondoka, alafu wewe ubaki huko pale umesimama.
Treni imeondoka.
Unaweza kujisogeza sogeza mwenyewe, unajisogeza mwenyewe. Unakwenda kukaa. Yaani wala hayuko sensitive. Kwa hiyo jamani, tusifanyiane hivyo. Hizi zile tusifanyiane hivyo. Lakini nilikuwa na learn na kusema ukweli, ukiwa na experience ya whatever that you are teaching, hiyo ndio ina add value. Nikajiona kabisa mimi labda hata aligundua hakunipa nafasi, lakini kwamba ningekuwa very theoretical. Kwa sababu mimi nilichokuwa nataka na nikawa nambembeleza, naomba basi nikipata kazi naomba nije nifunze hata bila kulipwa, kusudi na mimi nipate hizo za mifano ya kutoa.
Experience.
Kwa ndio maana nilikuwa nasema kama una kabiashara kako unakajua wengi ni
Kuna ile intervention, unaweza kukuta mwenzako anazungumza mambo mazuri zaidi ambayo pengine una mchango wa kuongeza anapozungumza. Kwa hiyo ni vizuri mwalimu unapokuwa unafundisha usielekeze jicho moja tu ubaoni, unarudi kwa wanafunzi. Unatakiwa ufanye ile lateral communication, unamwangalia mwenzako kama ana chochote cha kuzungumza ili aweze kunenepesha, kwa sababu ile discussion sio kwamba unawafundisha kitu ambacho wao hawakiishi, ni mazungumzo ambayo unawapa uwezo wajisikie kwamba ni sehemu ya watu. Kwa hiyo walimu, mkiwa mna interact, sio lazima akisema mimi nachukua topic hii basi wewe unakaa kimya naanza mpaka mwisho, unasubiri muda wako.
Active zaidi, anamsikiliza huyu, kama kuna kitu akielewa anakicompliment kutokana mwingine anavyoongea. Kwa hiyo usisubiri tu mpaka amalize topic, lakini unaweza we mwenyewe elewa kama uko naye mwenzio, basi muulize kama ana wazo la kuongeza katika hayo uliyofanya. Kwa hiyo kama daktari anavyosema, hilo ni moja, lakini la pili, watu kama hao onyesha, usimkatishe tamaa kama umemlasi sasa na uzee wake na uelewa wake, lakini mwambie, je, kulingana na uzoefu wako kuna kitu fulani unataka kuchangia in relation to kile ambacho tumekiongea hapa, usikie anasemaje. Lakini ukiona anataka sasa kuleta mambo zaidi, ujue sasa ndio busara itumike ili kusudi isije ikaleta shida kwenye session.
ndio tatizo.
Mimi huwa nasema huwa tuna difficult customers at times. Difficult customers. Sio wateja wakorofi, ni wateja ambao ni wagumu kuendana nao tu. Inabidi wewe hekima ikuongoze namna ya kumanage kila mmoja. Na kwa jinsi hiyo wanaweza wakawa kwenye forms mbalimbali. Kuna hiyo category ya the over talkative customer, mteja wa namna hiyo, yeye akipata kafursa ndio anaongea anaongea anaongea. Una manage vipi? Ukimkatisha inaonekana kama kwamba umemvunjia heshima yake, na hutaki hiyo situation ijitokeze.
Mimi huwa nafikiri kwamba kama busara ya namna hii inaweza ikasaidia. Kwanza, mwache azungumze hiyo dakika moja. Akishazungumza, kikawaida mwanadamu ukizungumza maneno yamefululiza, ita reach a point unataka kupause, umeze mate. Sawa? Anapo pause, wewe ndio hapo unatake advantage ya hiyo pausing moment. Ila yes, ulikuwa unamaanisha hiki na hiki, una summarize alichokisema, unamlead kwenye kusema yes or no.
No.
Atasema no, mimi nilikuwa nasema hivi.
Huyo yeye hana huyo.
Unamwambia huyu ambaye yeye ni dominant, muulize a close-ended question, yes or no question. Unaachana nao wote vizuri na amani inatawala. Mimi huwa najaribu kufanya hivyo. Unaweza ukaona kuna mwingine kabisa muda wote yuko kimya, mtengenezee mazingira ya kujiamini, muulize kitu ambacho ni chepesi, aweze kushiriki kwa wepesi na kuona kumbe mchango wangu na mimi unaweza ukasikilizwa na ukawa na thamani. Yule ambaye anataka kudominate naye vile vile ona namna ya kumanage.
Lazima tunaongea hizi issues. Mwanzoni pale tunavyoset nani, kumbe tunavyoset ground rules, learning environment ya nini, unaelewa?
Rules. Yes.
Of course learning, tuwaambia wanafunzi wetu learning, hata sisi learning inaoccur everywhere.
Yes. Yeah.
We are creating an environment. Na mtu wa education hapa atanikosoa. Kwa sababu the need ni ku create an enabling teaching learning environment. Everybody should learn. Learning haitoki tu hapa mbele kwa mwalimu, inatoka hata huku. Lakini inatokaje? Sasa tusisahau, hatuwa train watu kwenda sijui tutengeneza sijui financial statement. Tuna train watu wa come up na something. Kwa hiyo time ni very crucial kwenye program yetu. Time ni very crucial kwenye program yetu. Hatufundishani theories. Kwa hiyo hatuwezi kuacha participant akatuletea theories.
Yeah.
Hata sisi wenyewe hatupaswi kutoa hizo theories. Kwa hiyo lazima iwe clear kabisa tangu mwanzo. Lakini sehemu nyingine ambao wanafunzi wakati huo unaweza ukawaachia kidogo wakati wa introduction. Wakati wa introduction ndio utamuona mtu msemaji, utamuona hapo.
Yeah.
Na kuna wale wasemaji wazuri ambao unamuona kwanza unachukulia kwa okay, ngoja tu nimwache na atumie dakika moja kwa sababu I'm going to use him or her kama mfano. Yaani amepata nafasi anajieleza kama vile anajiuza tayari. Kuna yule mwingine tu anasema mimi Mariamu Nchimbi nimetokea nini. Hasemi hata ametoka university gani mpaka unamuuliza unamuuliza unamuuliza.
Yeah.
Umeelewa? Kwa pale kuna usemaji mwingine ambao unaweza ukauachia kidogo kwa sababu unaona kwamba na wewe utacapitalize. Baada ya kuongea utakubaliana naye au nini, anakuwa amekusaidia hata kucover kitu fulani.
Yeah.
Lakini we cannot afford kuacha participant adominie kwa kuongea tu, wakati tunataka watu watengeneze business zao.
Yeah.
Kwa hiyo tuta appreciate, lakini wale wabishi sana tutatoka nje kidogo, tuta discuss nao kama tunaendelea au hatuendelei. Seriously, tutapigia simu madam, tutasema kuna mtu kwa kweli, yaani kuliko aendelee ni bora tumpe shilingi 5,000 yake aondoke asimuke.
Alafu wao mara nyingi, alafu wa aina hiyo mara nyingi sasa uje kwenye practice, yani anatengeneza hiyo BMC hana.
Hamna anachofanya.
Naona wengine ni mabibies.